Nashindwa.
Mm.
Ukiniona tu hapa nashindwa.
Hapana.
Lakini hamna, siwezi kufanya vitu hivyo mimi mtu mzima sasa. Na hata kama hiyo channel itasema mimi nilipe, itanilipa shilingi ngapi? Ili niweze kukizi familia yangu, mahitaji yangu.
Mm.
Sidhani kama kwangu itatokea kwa design hiyo. Mimi bado narekebisha mtaa na wala msiboreke, msikelekwe. Mama Salama bado yuko live.
Mm.
Anarekebisha mtaa kwa sababu niliwaambia kwenye huu mtaa kuna watu wengi. Ila kuna muda tulijikuta
Mm. Turudi kwa hawa ndugu zako, ndugu zako, mahasimu wako.
ndugu zangu gani.
Tunawafahamu kabisa saizi, Hadija, mama Hadija na wengineo. Inasemekana kuwa watu wameacha sasa, wamenyooka. Kwanza tuanze, ni kweli wameacha au wameambiwa sanaa inalipa, kwa hiyo acheni hizi kazi, njooni huku mjipatie kipato?
Na hizi zilikuwa sio kazi. Hizi zilikuwa ni habari za uhalisia na maisha ya kila siku anayoyafanya Mama Hadija pamoja na familia yake.
Mm. Mm.
Sasa wale yani sijui familia zingine zikoje. Ina maana ni maisha yao waliyageuza kama movie na voice, wakaamua pia kuyapeleka kwenye movie.
Mm.
Ehe. Na wasichokijua,
Mm.
Mama Hadija asingepata ili zoruba lililomkuta, haya yote yasingetokea.
Mm.
Maisha yake bado angeyaendeleza kwa sababu ni vitu ambavyo anavipenda. Kama mnakumbuka mara kwanza alijifanya kaokoka, lakini vikamshinda, akarudi tena kwenye uchawi.
Mm. Mm.
Umeshanielewa eh?
Mm.
Akafanya fanya matukio yake, mara pili akajifanya anavuta bangi, yeye anajifanya msela, anavaa mpaka vipensi.
Mm. Mm.
Unataka mtu angekuwa hayapendi hayo maisha, angekuwa anayafanya? Leo eti ajifanye yeye katoka kaenda kuact movie.
Hapana. Mm.
Kwa hiyo mimi sijawaelewa mpaka sasa hivi, hata mimi mwenyewe sijawaelewa, wananichanganya, ila ninavyosikia Mama Hadija ana act movie.
Lakini ni watu fulani hivi ambao mlikuwa mnakaa nao mtaa mmoja na somehow mnajuana vizuri kabisa. Mtu akibadilika unafahamu kabisa kwamba fulani amebadilika. Sisi hatujashuhudia, na inasemekana kwamba kuna channel fulani hivi ambayo anafanya huko kazi saizi, ni ujira wake saizi anaanza kulipwa. Sasa tunataka kujua ninyi mnaokaa nao mtaani, mnamuona matendo yake yapo vipi? Kabadilika kweli au ni yale yale maigizo sasa anapeleka kwenye uhalisia kwenda kuigiza vizuri?
Ni yale yale maisha yake aliyokuwa anayafanya, ameamua kuyafanya kama maigizo, na unachokiona tu asubuhi yeye mwanae na hao wengineo waliovutwa mabegi location, na wanaita location wakiwa wanaenda kushoot.
Mm. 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 Mm.
Ehe. Yaani ikifika asubuhi tu wao mabegi na huyo mwenye channel anakuja, wanahama veni. Sasa hizo wanafanya kazi zao sana kwenye mto Msimbazi na movie zao ndo wanafanyia huko. Mimi nasikia lakini sijawahi, ila naonaga tu akitoka na begi yeye pamoja na mwanae.
Mm. Inasemekana kuwa mwanao naye kashaingia kwenye movie, kumbe alikuwa na hicho kipaji.
Mwanangu si bendera fata upepo, we msusi, una fani yako nzuri tu.
Eh, eh,
Kila siku namuimbia kama nyimbo ya taifa.
eh,
Kwamba mimi kweli na mimi hata nikisema nataka kuigiza mimi nashindwa.
mm.
Ukiniona tu hapa nashindwa.
Hapana.
Lakini hamna, siwezi kufanya vitu hivyo mimi mtu mzima sasa. Na hata kama hiyo channel itasema mimi nilipe, itanilipa shilingi ngapi? Ili niweze kukizi familia yangu, mahitaji yangu.
Mm.
Sidhani kama kwangu itatokea kwa design hiyo. Mimi bado narekebisha mtaa na wala msiboreke, msikelekwe. Mama Salama bado yuko live.
Mm.
Anarekebisha mtaa kwa sababu niliwaambia kwenye huu mtaa kuna watu wengi. Ila kuna muda tulijikuta tuko busy na Mama Hadija kutokana na matukio ya maisha yake.
Mm. Mm.
Wako wengi wachawi kibao, na mtaendelea kuwaona na nitaendelea kuwatrendisha, sijali wala nini.
Mm. Kwa hiyo wewe kazi yako ipo pale pale kuwatoa na kutuhabarisha habari zao na kutujuza tujue namna gani ya kuzipeleka hewani.
Na silipwi, nafanya kwa ajili ya msaada ya wananchi wote na Watanzania wote.
Na usisahau kuwa hata wagonjwa nao unawatibu bana, siwe ni mganga.
Sio mganga, ila nawasaidia kuwapeleka kwa wataalamu wanaofanya kazi vizuri.
Mm.
Hivyo, anayetaka namba yangu karibu.
Okay, bana tupo na Mama Salama bana. Mama Salama ni mama fulani hivi ambaye kidogo wenzake naona wamemsaliti. Wenzake wameenda kufanya kazi sasa za ujira, yani wanalipwa kipato. Sasa hizi bana wanaingiza kitu. Sasa hatujui Mama Salama sasa hizi atapata wapi habari. Labda tudodose kidogo habari za umbea, habari za fumanizi, habari za mtu kakamatwa ugoni, Habari unasikia mara wamegandiana huko mtaa ngapi, habari unasikia kuna mtu amewekwa msukure, utazipata wapi saizi
Kaa kwa kutulia, mtaa bado ninao. Mtaa ni huu huu.
mtaani huo?
Haujabadilika chochote. Sema sasa hivi wananipa kazi sasa za kuanza kuingia mpaka huko kwenye Misimbazi, huko mito Misimbazi kwa mbele mbele huko bana wapo kibao tu. Kama ulomsikia binti alomtrendisha na yeye nataka nimuweke live.
Umwekea hivyo.
Sikamtrendisha yeye mwenyewe kamuanza, basi mimi naanza kumdodosa kuanzia sasa hivi na nitamuweka live.
Lakini hizi habari za huyu mama Mama Hasani, sisi tuna Mama Salama, Mama Hadija, tunaomba tukupe kazi ya kufuatilia kinaga ubaga. Kwa sababu ni habari ambazo sisi hatuamini.
Usijali.
Kwa upande wetu sisi hatuamini. Pia kuna watazamaji pia na wao hawaamini, wanakuambia hapana, hapa kuna kitu kinatengenezwa. Hapa bomu linatengenezwa kuja kulipuka. Ni kweli au ni habari na sisi tunaamini hivyo hivyo juu juu?
Tafuatilia, mimi si ndo kazi yangu babu. Nitafuatilia na mtakuja nitawapa kinachojiri.
Wanalalamika kuwa Mama Salama na wewe ni mchawi bana, japokuwa wewe toka mwanzo ulikuwa unatuambia kuwa wewe ni mshirikina. Sasa na wewe utujulishe bana, utaacha lini hizi habari, hizi kazi hizi?
Jamani, kila siku nasema mimi sio mchawi. Mimi sio mchawi. Wapo tayari niliwahi kuwasaidia, wanajua umuhimu wangu, wanajua jinsi nilivyo. Mimi sio mchawi. Na ningekuwa mchawi basi ningeanza na nyinyi. Lakini mimi sio mchawi, mimi ni mshirikina ninayejuana na waganga mbalimbali. Hiyo tu ndo kazi yangu kubwa. Ehe.
Na kijana wetu Hasani saizi
Anaendelea tu vizuri.
umemponya kabisa.
Hajapona bado ila anaendelea vizuri.
Lakini mbona hayupo na hatuwezi kuoneshwa yuko wapi?
Yupo ndani, sijamsafirisha.
Au umemsafirisha tena?
Na hapa sio nakwambia naelekea Mbezi kwenda kuchukua dawa zingine. Sijamsafirisha, yupo. Kwa nini nimsafirishe?
Kwa hiyo watazamaji wanataka kujua hali ya Hasani, yeye ipo vipi saizi?
Hassan anaendelea vizuri jamani. Anaendelea na dawa, anaendelea vizuri. Kuna dawa anaenda kuchukua tena leo, ataendelea kutumia. Siku sio nyingi mtamuona akiwa kwenye ubora wake. Sio vizuri kumtrendisha mtu anayeumwa kila siku, sio hekima.
Anakula, anashiba. Okay, Mama Salama, ninaamini kuna kina Mama Hadija kule wanakusikiliza mpaka hivi sasa. Kama kweli wameacha, wewe unawaambia nini labda kule walipo? Kama kweli wameacha, unawaambia maneno gani ya kuwasihi?
Kama wameacha, wameona hiyo pia inawalipa, basi inshallah ni katika utafutaji wa riziki tu jamani.
Lakini sisi kwa upande wetu hatuamini kama wameacha. Ni issue ambayo tunaamini ni ya muda tu, baadaye utakuja kusikia Mama Hadija amelipuka na jipya. Sasa hii itakuwaje? Na kwa hawa watazamaji tutawaaminisha vipi kuwa hawa watu kweli wameacha?
Nitawafuatilia mimi kama Mama Salama, na kama kutakuwa kuna utofauti pia nitawaambia.
Okay, asante. Lakini mkumbushe Mama Latifa kuwa mwanaye kule anaumwa sana, anaumwa, ana mateso, anateseka sana katika familia yake. Mkumbushe Mama Latifa huku anakotafuta kipato, asisahau amkumbuke mwanaye kule tumetoka, hali yake sio nzuri, mgogoro kila siku katika ile familia na habari zake zipo zinaendelea.
Latifa sasa.
Usisahau kumkumbusha huyo Mama Latifa.
Latifa. Yaani Latifa ndo anaumwa.
Latifa anateseka kule.
Inshallah.
Okay, mtazamaji, ndivyo tunavyomaliza. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.